Na mbunge wa Naivasha Jane Kihara amekemea hali ya usalama duni inayowakumba baadhi ya wabunge, akitoa mfano wa tukio la kutekwa kwa mbunge wa Juja George Koimburi. Amesema hatakubali kupokea mlinzi mpya kutoka kwa serikali iwapo mlinzi wake wa awali hatarudishwa kwake, huku akihofia huenda apewe mlinzi ambaye ni jasusi.
Akizungumza kwenye hafla ya kupokeza hundi makundi ya kina mama na wasiojiweza mjini Naivasha Jumatatu hii, mbunge wa eneo hilo Jane Kihara ameweka wazi kuwa hayuko radhi kumpokea mlinzi mwingine, akitaja huenda akawa mwanga wa kuyatia maisha yake hatarini.
Najua akinipa askari sitachukua. Sitachukua wao. Nitatumiwa askari sasa wa kunimaliza. Yule ndio nimejichagulia, huyo ndio wangu. Wakinipa mwingine sitachukua. Nitatembea bila.
Kihara akitaja kisa cha mbunge wa Juja George Koimburi kuwa cha kusikitisha, huku akishtumu hali hiyo ya utovu wa usalama na kumwomba rais akaamurisha walinzi warejeshwe.
Koimburi alinyang'anywa askari, hakuongea. Hakuwa na askari. Alitoka kanisa tu. Watu wakaja wakamshika, wakamweka boot kwa gari, wakaenda na yeye. Amepatikana na watu wa nduthi asubuhi kama amepigwa, hajaongea hata sasa. Kwa hivyo mimi nasema, mimi nilisema askari yangu nilinyang'anywa.
Kuhusu masuala mengine, naye naibu wa DCC wa Naivasha Charity Kathure akidai kuwa utovu wa usalama umechangiwa na uraibu na uvutaji bangi na vileo vilivyokithiri mno eneo la Naivasha.
The drug abuse in Naivasha is rampant. Illicit is rampant. Imeenda ikaingia mpaka kwa watoto wetu.
Walakini wazazi wakiombwa kutoa stakabadhi zao kwa wanafunzi waliovunja ungo kwenye msururu wa usajili wa wanafunzi shuleni ulioanza rasmi wiki hii.
Serikali itaanza kupeana hizo vitambulisho ama kuregister students in our schools. So ukiitishwa document yoyote na mtoto, tafadhali mpatie.
Willy Dennis Njiru, TV47.